Jeshi la Polisi Tanzania kwa kushirikiana na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA na Benki Kuu ya Tanzania BOT wamewakamata watu 12 katika mikoa ya Morogoro na Mbeya kwa tuhuma za kujihusisha na utapeli kwa njia ya mtandao kupitia kampuni inayofahamika kwa jina la Leo Bennett London maarufu kama LBL. Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Alex Mkama amebainisha kuwa watu 7 wamekamatwa mkoani humo wakiwashawishi watu kujiunga na kampuni hiyo inayoendesha biashara ya mtandaoni bila kuwa na kibali kutoka Benki Kuu, jambo ambalo ni kosa kisheria, ambapo baadhi yao wamekutwa na vijana zaidi ya 100 wakiwa wamewafungia ndani na kuwapa elimu ya namna ya kufanya biashara hiyo kwa madai ya kuwapa ajira. Kamanda Mkama ameongeza kuwa biashara hiyo inachezwa mtandaoni ambapo watu wanatakiwa kutazama video fupi ili kupata fedha na wanatakiwa kutoa kiingilio kuanzia shilingi 50,000, 150,000 na shilingi 540,000, na kwamba baadhi ya watuhumiwa wamekutwa tayari wamechukua shilingi milioni 20 ambazo zipo mtandaoni, ambapo waliwaahidi watu wanaotaka wajiunge na mtandao huo kuwa watakuwa mabilionea. Wakati huo huo, jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linawashikilia watuhumiwa watano akiwemo Gerard Masanya mwenye umri wa miaka 31 ambaye ni meneja wa kampuni ya LBL kwa tuhuma za kujihusisha na biashara ya upatu mtandaoni bila kuwa na kibali. Kwa mujibu wa taarifa ya kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, imebainisha kuwa jeshi la polisi mkoani humo lilipata taarifa za uwepo wa kampuni iitwayo LBL Mbeya Media Limited inayojihusisha na biashara ya upatu mtandaoni, na ndipo Februari 18, 2025 ilifanya ufuatiliaji kwa kushirikiana na maafisa kutoka Benki Kuu ya Tanzania tawi la Mbeya na idara nyingine, ambapo walifika maeneo ya Mwanjelwa jijini Mbeya karibu na duka la nguo la Vunja Bei zilipo ofisi za kampuni hiyo na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa watano akiwemo meneja wa kampuni hiyo. Watuhumiwa kupitia kampuni hiyo wamekuwa wakijihusisha na biashara ya upatu mtandaoni na kueleza kuwa wamekuwa wakitumia link maalum kwa wateja ili kujiunga mtandaoni, na kisha wateja hutakiwa kulipa fedha kuanzia shilingi 50,000 hadi shilingi 540,000 na kutakiwa kuangalia matangazo ya filamu mbalimbali zilizowekwa kwenye ukurasa huo kwa madai kwamba watapata faida baada ya kuwekeza fedha zao kwa kipindi fulani. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa kampuni ya LBL Mbeya Limited imekuwa ikikusanya fedha kwa kutumia mtandao kutoka kwa wananchi pasipo kufuata taratibu zozote za kisheria. Hata hivyo, jeshi la polisi mkoa wa Mbeya limetoa wito kwa wale wote wanaofikiria kufanya biashara ya upatu au utapeli kuacha mara moja, kwa kuwa endapo wataendelea, jeshi la polisi mkoani humo litawafikia popote pale walipo na kuwakamata na kuwafikisha mahakamani. Aidha, jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linawasihi wananchi kufanya biashara halali za kujipatia kipato na sio biashara haramu ikiwemo dawa za kulevya, utapeli na nyinginezo.